Mwandishi wetu akiwa anaendelea anasema, kutokana na jibu hili imedhihirika kidokezi cha ukweli mkubwa na msingi wa jambo la kutisha. Ilikuwa kama hivi: kama ambavyo pepo ina mazao ya ulimwengu mzima wa kuwepo na inazalisha machipukizi ya mbegu zinazomea humu duniani, hivyo ili kuonesha athari za kusikitisha za dunia nyingi za kutisha za kale, kukosa uhai na kutokuwa kitu, Jahannam inaunguza bidhaa za kukosa uhai, na miongoni mwa kazi zake nyingine, kiwanda hicho cha kutisha kinausafisha ulimwengu dhidi ya kuwepo kwa uchafu wa dunia ya kukosa uhai. Kwa sasa hatutafungua mlango wa jambo hili hatari, Mungu akipenda yataelezwa baadaye. Tunda jingine mahususi na la mfano la kuamini malaika linahusu maswali ya malaika Munkar na Nakir. Ni haya: kwa fikra zangu nimeingia kaburini mwangu huku nikijisemea nimelazimika kuingia humu sawa na kila mmoja mwingine, huku nikitishika kwenye hatari na kukata tamaa ya upweke, kiza, baridi na kifungo chembamba cha upweke cha kaburi. Marafiki wawili wabarikiwa waliofanana na Munkar na Nakir walijitokeza, wakaanza kujadiliana nami. Moyo wangu na kaburi vikatanuka, vikapata nuru na vuguvugu, madirisha yakafunguka kwenye ulimwengu wa roho. Nikajisikia furaha kwelikweli kwa hali niliyoiona katika fikra, na itaonekana kweli hapo baadaye, nami nikashukuru. Mwanafunzi wa madrasa aliyekuwa anasoma sarufi ya lugha ya Kiarabu alifariki, na katika kujibu swali la Munkar na Nakir, nani Mola wako mlezi, akidhani yuko katika madrasa yake, alisema nani ni kiima, Mola mlezi ni kiarifu chake. Niulizeni jambo gumu zaidi, hilo ni rahisi. Iliwafanya malaika hawa wawili na roho zilizokuwepo na mwaguzi wa makaburi aliyeshuhudia tukio hilo walicheka na tabasamu lao likaleta rehema ya kiungu. Baada ya kuepushwa na adhabu, marehemu Hafidh Ali, shujaa aliyekufa shahidi wa Rasaili Nur, alikufa gerezani huku akiandika na kwa shauku akisoma muhtasari wa matunda ya imani. Kama kaburini alivyoyajibu maswali ya malaika kwa kweli wa matunda ya imani, kama alivyofanya hapa mahakamani. Kwa hivyo mimi na wanafunzi wa Rasaili Nur tutayajibu maswali hayo kwa shuhuda nzuri na zenye nguvu za Rasaili Nur hapo baadaye, kwa kweli na sasa katika maana, na yatasababisha malaika wazithibitishe na kuzikubali na kuwapongeza Mwenyezi Mungu akipenda.
Asante sana Sheikh Abdallah kwa kutusomea hicho, lakini Sheikh Said Nursi bado anaendelea kuzungumzia matunda ambayo yanapatikana ndani ya nguzo za imani, na hapa ameweza kugusia kuwa tunda la kuhusu maswali ya malaika Munkar wa Nakir. Sheikh Yusuf, Sheikh Said Nursi, katika tunda hili kipi au kuna ujumbe gani ndani ya tunda hili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mwandishi hapa amezungumzia juu ya tunda la imani katika upande wa kuamini malaika, na kwa majina malaika wawili watakaowauliza maswali waja wakiwa makaburini, Almunkar wan Nakir. Alielezea kwamba kwa muda ilimjia mawazo kama binadamu yoyote yule anavyokuwa, kwamba atafariki, atakufa na atazikwa. Kwa hivyo kaburi ni jambo ambalo haliepukiki, na hii ikampa mawazo yale ya upweke na hali ya kuwa peke yake mtu, jambo ambalo linatisha katika sehemu nyembamba, sehemu yenye giza, sehemu isiyo na joto, baridi. Almuhimu ni sehemu ambayo inamweka mtu katika hali ya kuogofya. Baadaye Sheikh Said Nursi akaleta kimawazo na baadaye akapata matunda ya imani ya kuamini malaika, Na katika sehemu hii kamjia kuamini malaika wawili, Munkar na Nakir. Na kwa hivyo akaletewa picha ya wale Munkar na Nakir wakiwa kama ni marafiki wawili waliokuwa pamoja naye wakimliwaza na kumwondoshea upweke, jambo ambalo limemtokea kimaana, lakini akitaraji kuwa limtokee baadaye, wakati huo hajafariki, limtokee baadaye ikiwa katika hali ya uhakika kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na itutokee na sisi vile vile kwa hali ya wema, Mwenyezi Mungu akipenda inshallah. Jambo ambalo akasema kuwa analitarajia kama mifano miwili ambayo ameionyesha. Mfano mmoja wa kijana mwema ambaye amejifunza elimu ya lugha ya Kiarabu na masomo mengine, lakini alipokuwa amefariki akiwa na hali hiyo, amejikuta yuko kaburini, anaulizwa maswali na malaika wawili. Man rabbuka, nani mola wako? Akiwa hana hali ya kutishika na kuona tofauti katika hali yake ya uhai na hali aliyokuwa nayo pale, bali anaona kana kwamba anaulizwa maswali ya kilugha, na akajibu man maana yake ni mubtada na rabbuka maana yake ni khabar. Kiswahili kwenye sarufi ya Kiarabu pale maana yake ni kuwa kiima na kiarifu. Halikuwa jibu sahihi kwa wakati ule, lakini ndio jibu ambalo sahihi kwa wakati huo kutokana na hali aliyokuwa nayo ya wema aliyokuwa nao, na malaika wakawa wamecheka na viumbe vya kiroho waliokuwepo pia. Kwa ucheko ule ambao ulipatikana hapo ukafungua rehma ya Mwenyezi Mungu katika kaburi lile na kuwa katika watu ambao wanapata tabasamu ya kiungu. Na jambo hili maana yake ni kuwa kijana ameokoka na adhabu ya moto. Akakumbuka watu wema kama Al-Hafidh Ali ambaye alipata misukosuko na akafa kwa ajili ya kutengeneza wema na kueneza maadili mema na mafunzo ya Risale-i Nur, akisema kuwa kama hao watakuwa na mustakbali mzuri wakati wa kujibu maswali haya kama haya ya Munkar na Nakir. Kwa hivyo tunda ni kuwa unapowaamini malaika basi utapata sehemu ile ya kufurahisha ambayo ndio tunda lenyewe. Kila aina ya malaika unayemwamini katika wale ambao tuliotakiwa kuwaamini, kuna faida tunayoipata. Hapa amezungumzia faida ya Munkar na Nakir. Kwa waja wema wanakuwa ni marafiki wazuri.